Katika adabul istimaa ni kusikiliza kwa yule ambaye umekaa ili umsikilize, hata kama anachokisema unakijua miaka na mikaka. Tumeelewana? Hii ni adab muhimu jiddan jiddan jiddan. Kuna watu wanataka wawaoshee mashekhe zao. Shekhe ameanza kusoma shairi labda kalisahau, akhi lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha. Tulia bana, mpaka uombwe kumalizia. Shekhe akiuliza man yukammil, kamil. Lakini unataka kumwoshea tu shekhe kwamba mimi najua. Kama yuko katika hali amesoma ili mkamilishe, kamilisheni. Lakini anajitafuta, muache ajitafute. Mara nyingine ukimwahi shekhe wako anaona unadharau, unaleta ujuaji, atakuwa anaamiliana na wewe kwa namna kidogo ngumu, namna tofauti. Kwa hiyo kuwa mpole, kama unajua nyamaza. Ukipewa fursa ya kusema sema. Na hii adab tunatakiwa tulazimiane nayo kwenye kila kitu, hata tunapoamiliana na wazazi wetu, tunapoamiliana na jamii. Unaweza ukakutana na mtu anahisi anakupa kitu cha maana, kumbe wala sio cha maana, wewe unacho zamani. Wewe mwanafunzi, si ndio? Unajua vitu vingi ambavyo mtaani hawajui. Unakutana na mu'min kadatika leo asubuhi amesoma tafsiri ya Qur'ani, ile tafsiri al-Qur'ani al-Azim ya Ibn Kathir, anakufuata kwambia, shekhe, ili uwe mfasiri best kuna kitabu si mchezo. Kitabu gani? Tafsiri ya Ibn Kathir. Shekhe, soma kile kitabu, mimi nimeona kwenye darasa zako kama vile ukipitii wakati ulishakifundisha mara 9. Au usimwambie anishakifundisha mara 9, mwambie shukrani shekhe, nakushukuru kwa wasia wako, nitalifanyia kazi jambo lako, ili ajisikie na yeye kakupa kitu kipya. Usimteremshe. Hivi ndivyo zilivyokuwa adab za wema waliotangulia. Ata ibn Abi Rabah rahimahullahu ta'ala anasema, inni la asma'u alhaditha min arrajul wa ana a'lamu bihi, mimi mara nyingine namsikia mtu ananiambia hadithi fulani, jambo fulani la kielimu, na mimi nalijua. Faurihi min nafsi anni la uhsinu minhu shay'a, lakini namuonyesha kama vile sijui, nalipokea. Akasema sehemu nyingine, inni la asma'u shabba la yatahaddathu bilhadithi, mara nyingine namsikia kijana anazungumzia masala fulani, hadithi fulani, fa asma'u lahu kaanni lam asma' bih, namsikiliza kama vile sijawahi kuisikia hiyo hadithi. Walaqad sami'tuhu qabla an yulada, lakini kiuhalisia hiyo hadithi naijua kabla yeye hajazaliwa. Husnul insat. Hivi wakati unatoa speech unaamini kwamba kila unachokisema ni kipya kwa kila mtu? Hapana, kuna watu wanajua kuliko hivyo unavyojua wewe, lakini wanakaa chini wanasikiliza. Na hata ukisoma hadithi shaghla bagla, qala alayhi salatu wasalam, innamal a'malu binniyatu, Innamal a'malu binniyatu, kama ile bwana, dhahara alfasadu fil barru wal bahru. Anajua tu huyu bado anajifunza huyu, nikianza kukosoa nitakosoa vingi. Anakuacha upambane mwenyewe, unajiona mwamba, kumbe watu wanakuvumilia tu. Sasa na wewe kuwa na tabia hiyo ya kuvumilia. Mtu anakuhadithia kitu unakijua, usimwonyeshe kuwa unakijua, utammaliza nguvu. Kwani tunaishi vipi na watoto wetu? Baba, kuna kitu nataka nikwambie, moja mbili tatu, niambia sawa. Wakati wewe unajua kwamba huyu hana jipya kwangu, wacha nimsikilize tu kwa ajili ya kumpa heshima yake. Hiki kinatakiwa uwe nacho pia unapoamiliana na mwalimu wako. Jambo la mwisho kwenye adab, la tastahi min swali, usione haya kuuliza swali madamu ni swali la kielimu. Lakini utaratibu wa kuuliza swali ni pale unapopewa fursa, sio katikati. Mwalimu ana flow kama wanavyosema, mwalimu anafundisha, samahani muallim, indi sual. La, hifadhi swali lako, mwisho utakapopata fursa isal. Na swali lako liwe ni swali la kielimu, swali lenye kujenga, sio la kupoteza muda. Maswali yetu tunayotakiwa kuuliza yanatakiwa haya ni maswali ya kielimu, maswali ya kujifunza. Na moja katika njia za kujifunza ni swali. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alijifunza kupitia vitu vingi, lakini njia kubwa aliyoitumia as-sual. Kana lahu lisanan saula, alikuwa na ulimi ambao anauliza, na asiyeuliza hajifunzi. Kwa hiyo katika adab za kuamiliana na mwalimu wako ni pamoja na kuwa mwingi wa kuuliza, lakini maswali ya kujenga. Akhi, lan tanala alilma illa bisittatin saumbika an tafsiliha bibayanin dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa irshadu ustadhin wa tulu zaman.
Haya mambo sita pia tunatakiwa tuyazingatie katika utafutaji wetu wa elimu: dhakaun wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa irshadu ustadhin wa tulu zamani. Uwe na ujanja, uwe na pupa, uwe na jitihada, uwe na masurufu ya kukutosha kutafuta elimu, uwe na mwalimu wa kuelekeza, na uwe tayari kutumia muda mrefu kwenye kutafuta elimu. Nitaje walau mambo mawili kwa haraka haraka, yale ambayo mwanafunzi unatakiwa uwe na tahadhari nayo, uyaepuke sana. Nitaje mambo mawili, nayo mambo mengi hapa kama 9, lakini muda si rafiki, nitaje mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza katika yale ambayo unatakiwa uwe na tahadhari nayo, ya talib alilm, ihdhar min an-nadhar ila nafsika bi'aini al-kamal wal-istighnai anil mashayikh. Tahadhari sana, usijiangalie kwa jicho la ukamilifu kwamba mimi naweza kujifunza hata bila ya kufundishwa. Huo ni mwanzo wa kiburi. Huo ni mwanzo wa kiburi. Ihdhar min an-nadhar ila nafsika bi'aini al-kamal, kwamba nimemaliza thanawi mimi sasa mwamba, huko mbele watu wanajifunza wenyewe tu, nitajifunza mwenyewe, sihitaji kuwa na shekhe. Hapana. Tumesoma, tumeona kauli ya Said ibn Jubair, la yazalu ar-rajulu aliman ma ta'allama fa idha taraka at-ta'alluma wa dhanna annahu qad istaghna fahuwa ajhal ma yakun. Kwa hiyo wewe mwanafunzi siku zote iangalie nafsi yako kwamba bado nahitajia elimu zaidi zaidi, bado nahitajia kufunzwa zaidi zaidi. Na ilmu, kila unapokuwa na tawadhu, Allah anakuinua kupitia hiyo elimu. Kila unapokuwa na kiburi, Allah anakuteremsha. Mtume alayhi salatu wassalam, yeye ndio mwalimu wa walimwengu. Lakini hivi mnajua Mtume alikuwa anakaa chini kuwasikiliza masahaba, anawapa fursa, wewe utatoa hotuba, kumekuja wageni, wewe utazungumza. Mtume alayhi salatu wassalam anakaa chini kuwasikiliza masahaba zake ambao kawafunza yeye. Ndio maana wanasema wanazuoni, ili ujifunze ni lazima upitie hatua tatu za walimu. Lazima umpate mwalimu ambaye ni mjuzi kuliko wewe, ufunzwe na yule ambaye uko sawa naye, ufunzwe na yule ambaye yuko chini yako, kwa sababu vinapatikana ziwani vile ambavyo havipatikani baharini. Na kujifunza kwa yule ambaye yuko chini yako inakwenda kuondoa sumu ya kiburi kwenye moyo wako. Kwa jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulitahadhari sana, usiangalie nafsi yako kwa jicho la ukamilifu. Wengine tunapitiliza mpaka tunakuwa na kiburi, kuwadharau mpaka walimu wetu. Yamkini baada ya kusoma tukaenda mbele kidogo tukasoma soma, unarudi huku chini unamtazama mwalimu wako aliyekufundisha alif ba kwa dharau, na kama sikufundishwa na yeye usingefika hapo ulipo. Kwa hiyo huyu bado atakuwa ni mwalimu na ana uzoefu kwenye vitu vingi kushinda elimu na maarifa ulionayo. Jambo la kwanza ili muhimu sana, tunaelewana? Jambo la pili, ihdhar min alishtighali bilgharaidi washawadhi min alilm, kuwa na tahadhari, usijishughulishe na zile elimu zilizokaribia kuhamwa, elimu ngeni. Kuna baadhi ya wanafunzi wanataka waonekane tu wao ni vichwa, kichwa. Anakwenda kufungua laptop, anakesha anasoma masala mwanzo mwisho, ambapo tayari fatwa ya ahlul ilmi ni hii na ni fatwa sahihi, lakini atakuja almas'alatu fiha khilaf, qala fulan kadha wa qala fulan kadha wa naqala fulan an kadha wa ruwiya an fulan kadha, ili mradi watu wamuone mwamba. Kumbe sio mwamba, sio jabali, wala sio gunzi. Atqana mas'ala wahida, amefanya itqani kwenye jambo fulani tu, lakini kwenye mambo mengi ni mwehu, hana anachojua. Sasa huu utafutaji wa elimu wa show off una madhara, na wengi katika watafutaji elimu wa zama hizi wako hivi, anajua nitakwenda kuzungumzia kitu fulani, wacha nitafute kauli zile gharibe, kauli zile ngeni ngeni, niwathibitishie tu kwamba hili swala lipo. Wenzako walikuwa wanayajua hayo, lakini wakaangalia maslahi ya da'wa. Kwa hiyo utakalokuja nalo wewe sio jipya. Alimamu Dhahabi ameandika Zaghalu Da'wa, sijui Zaghalu Duat, na Sheikh Bamusa pia kaandika kitu kama hicho, Zaghalu Da'wa, yani katika mambo yanayowapotosha watu kwenye da'wa, akasema ni uchache wa elimu, uchache wa dini, uchache wa akili. Kwenye uchache wa elimu Ni mtu kwenda kujifungia kusoma masala moja akaenda deep sana, anakuja mbele ya watu ili hayo masala yamtangaze. Najua sisi labda Masjid Qiblatayn tumefundishana kitu fulani, ni sawa, kuna kinyume chake pia ni sawa. Sasa wewe unakuja umechimbua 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 umechimbua, lengo lako sio kutanua maarifa yetu, ni kuonyesha kwamba mlichokuwa nacho sio sawa, sawa ni hiki cha kwangu. Huko tunakuona umeiva, lakini tukikugusa sehemu nyingine mweupe. Usiwe mtafutaji elimu wa namna hii, kwamba unajishughulisha na vile vitu gharibe, ili ukiongea watu watanabahi wakutazame, wakihisi kwamba wewe ni mwanazuoni, kumbe hamna kitu.